Jackie Wolper.
Safi, mambo.
Poa, tukuite Jackie tu, si ndio? Anaja mama pia.
Ah, na Mama P ni beta jamani.
Okay. Sawa. Hem, tuambie kwa kifupi tu siku ya leo hapa kitu gani hasa ambacho kimekuleta na Fabo kama nani yako licha ambavyo tunakuona naye kwenye mitandao.
Okay, Fabo ni familia yangu. As in Too Much Money ni familia ya baba mtoto wangu na Fabo ni rafiki yangu siku nyingi hata kabla ya hiyo nini ya ushemeji. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport sana kazi zangu, anakuja ananunua magauni pale kwa ajili ya ndugu zake, anasupport vitu vyangu, nikimwalika kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama ambassador wa kujitegemea. Yaani natangaza sana perfume zake kwa sababu kwanza ni good quality na najua kwamba anachukua sehemu ambayo iko uhakika. That's why ina uwezo wa kushika perfume yake na kusema popote kwamba this perfume ni nzuri. Kwa hiyo Fabulous ni moja ya familia yangu na ndio maana namsupport kwa vyovyote vile.
Okay, sawa. Wewe ni kati ya watu ambao wakiendaga nje wanachukuaga sana, wewe wananuaga sana perfume na nini.
Sana.
Tuseme kwamba sasa hivi Jackie anunui tena perfume nje ya nchi.
Yaani kwanza alinipunguzia, nakumbuka almost sasa hivi ni kama mwaka wa pili. Alinipunguzia, unajua sometimes ukiwa unarudi unakuja na perfume kibao. Ujumlishe kununua, ujumlishe kilo kulipia. Sasa na mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo zile kilo zangu za perfume naweka biashara zangu. Kwa sababu najua kwa Fabulous nitapata perfume nzuri lakini kwa reasonable price. Kwa hiyo amenipunguzia sana. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi yani kuanzia tujuane na nini na nini na nijue kama ana product nzuri nachukuaga kwake.
Okay. Moja ya kitu ambacho labda watu wengi sana tunajiuliza ni kuwa kama hii group ya Too Much Money. Yaani mtu fulani akifungua basi Too Much Money wako nyuma.
Yeah.
Wao pata wewe ulipofungua pale tuliona Too Much Money wengi sana.
Yes.
Ni kweli kwamba Too Much Money ikiongozwa labda na CEO Fred Vunjabei anakuwaga na mikono katika hizi biashara ambazo mnakuwa mnazifungua?
Yes.
Kuna mkono ndani yake?
Mkono ni nani? Ni uwepo wake na ushauri. Hivyo tu. Kwa sababu Fabulous sio chawa. Yaani ni mtu tu mwenye upendo. Wolper pia sio chawa, ni mtu tu mwenye upendo. Umeelewa? Baba P naye sio chawa, ni mtu tu mwenye upendo. Kwa hiyo yani ni watu ambao tayari wameshajitengenezea kwamba this is family, we support each other. Yaani hivyo.
Okay. Jackie, kwa kawaida kabisa, pamoja na kwamba tunamsupport Fab, mara nyingi wewe unachukua perfume ngapi ngapi? Nafahamu pia wadada asilimia kubwa mara nyingi huwa mnachukua perfume tatu tatu nne kwa ajili ya kumix na nini. So far.
Yaani hilo swala nikijibu mimi utaona na kudanganya. Muulize. Yaani nakujaga nachukua perfume hapa, naacha milioni zangu 2 3, yani napenda sana perfume.
Anachukua products nyingi sana.
Alafu mimi napenda sana kusurprise mtu gift perfume.
Anachukua products nyingi
Okay.
Kwa mara nyingi nakuwa nachukua kwake sana. Sometimes naweza nisije mimi, natuma delivery, anakuja anachukua anaenda kupeleka zawadi labda ya birthday ya nini hivyo. Kwa hiyo mimi ni mteja mkubwa.
Okay. Sawa.
sana.
Na punguzo pia zinanivutia.
So far
Ananipunguzia sana. Hicho ndo kikubwa ya.
nice.
La perfume kwa mtoto mdogo tunajuaga wanasemaga kwamba inakuwa unajilinda vipi na perfume pia?
Kuna perfume mbona ambazo zinaruhusiwa watoto?
Ah,
Ziko hapa, yani ndo maana sasa ya jina la Fabulous. Yani lazima unakuja na ushauri pia unapata.
okay.
Yeah.
Ukiachilia mbali perfume kuna ya bidhaa gani nyingine hapo hivyo?
Hapa kuna miwani na miwani mimi nimeshaona mpaka hapa nimesha point miwani kama miwili. Yeah, na kuna hands lotions na lotion pia za nini ndio vitu yani ninavyochukua mimi.
Okay.
Hivyo vingine havinihusu kwa sababu vitu ninavyochukua mimi nachukua miwani, nachukua lotion za mikono na za mwili wakati wa kulala. Si unajua tena niko nalala na mwenzangu, lazima ninukie vizuri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ziko lotion za hivyo.
We.
Lakini pia baba pia ni mteja wa lotion nini zile za kunukia dukani. Kwa hiyo pia anachukuaga hapa. Zinaitwaje zile za vikopo mnafunua anaweka kwenye duka.
Yeah, fresh.
Yeah.
Yeah, fresh now.
Okay, sawa. Tumebakiza siku chache tu kuweza kumaliza mwaka 2021. Inshallah tufike mwaka 2020. Jackie, naomba uniambie umewasamee watu gani kwa mwaka huu, watu gani ambao walikufanyia, yani umewasamee kina nani?
Mimi sio mwaka huu. Yaani mimi hata ukinikosea, mimi hasira zangu zinaishaga mapema sana. Mimi nimesamehe watu wengi sana. Yaani uwaga tu yani ni mtu wa kusamehe sana. Yaani ndo niko hivyo tu. Na nafikiri nilivyolelewa.
Kwa hakuna hata mtu mmoja ambaye unasema kwamba huyu hapana.
Sina beef na mtu yoyote yule. Sina. Kwa sababu Kikristo, sijui wenzangu, lakini Kikristo the way unapokaa na kitu unashindwa kumsamehe mtu, yani wewe mwenyewe upati baraka. Yani iko hivyo. Yeah.
Okay, sawa.
Anything ya support yako kwa Jackie labda so far Fabulous?
Mi sijui nijielezeje, lakini she's been much more than friend.
Since day one. Yeye amesema miaka 2, lakini I think ni more than miaka 2. Kwa hiyo I don't have anything to pay her, lakini yeah, you see the products.
Miaka 2 ya kukuamini kwenye hii.
It's a very new products and lovely products ambayo ameiamini yeye, wengine wakamsikia wakaiamini. So I got nothing to say, just ni kushukuru dada yangu. Asante sana shemegi yangu, na shukrani nyingi sana zende kwa Too Much Money, kaka yangu, rafiki yangu Rich Mitindo, Freddy Vunjabei, Frank Knows na wengine wote for the support, bila kumsahau Johnny Johea, Chidi na Luda na wengineo. Nashukuruni sana. The thing is much more than big. It's only love and support. I got nothing to pay these people, but they did love and support. Kwa niseme nashukuru sana. Products zitapatikana dukani kuanzia hii sasa. Anyone anataka products anakuja anaipata hapa dukani kwa bei poa sana, bei affordable. Tuna piece tatu, kuna Fabulous Woman, kuna Fabulous King na kuna Fabulous Men, na kuna products nyingine. Ili ujionee zaidi, sogea Sinza madukani kwa Fabulous, utajipatia products nyingi zaidi. Na msisahau Sinza madukani hapa hapa ndo unakutana na duka la Freddy Vunjabei na la Wolper. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa Freddy, ukashuka kwa Wolper, ukamalizia kwa Fabulous. Unakuwa umetisha sana.
Okay.
Okay, Jackie.
Jackie,
Sijamaliza.
Jackie, Mama P, labda mara ya mwisho kutumia perfume ya Tanzania ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa perfume ambayo ulinunua kwa kiasi gani?
hujamaliza.
Kwenye gari nimetumia Fabulous, nikatumia na nyingine ambayo baba pia aliniletea kutoka Dubai ya Scandal.
Oh. Okay.
Yeah.
Sasa hivi tumeona uko close sana na vijana wachakarikaji, tukizungumzia kuna Freddy, kuna Fabo, ni timu yako mpya tukiachana na timu ya Bongo Movie ambayo tulikuwa tumewazoea party nyingi na nini.
Yeah. Yeah. Sure.
Nini kinakujenga kama mwanamke sasa hivi kwenye issue za biashara?
Vinanijenga vingi kwa sababu ukizungumzia hizo groups za kujimix mix, sijimix sana kwa sababu kwanzia ni baba mtoto wangu alinibadilisha sana na magroups, sijui kutoka toka, sijui mambo ya kusafiri kunini. Kwa hiyo amechangia sana mimi kunibadilisha, lakini pia huwa ananishauri mara nyingi kujimix na wale watu ambao kama hivyo wafanya biashara, nakuwa napata faida kwa sababu najua vingi kupitia biashara. Wao ni wameanza biashara kabla yangu, hata baba mtoto wangu naye ameanza biashara kabla yangu. Kwa hiyo nakuwa mara nyingi nikiwa nao kuna vitu najifunza, lakini sio kwamba siko nao Bongo Movie, niko nao sometimes, tunakutana saluni, tunacheka pamoja. Kama hivyo nilikuwa na birthday juzi nikawaalika hivyo, tuko pamoja.
Unaona ulichelewa labda kuwa na makundi ya namna hii, unakuwa labda uko mbali sana.
Of course, sana ya sana sana, yani mno yani.
Mara nyingi tunaonaga watu wakiingia kwenye mahusiano na mwanamke fulani, mwanamke humkataza asiendelee kuwa na washikaji wengine. Wewe una maintain vipi? Kwa sababu tunamuona Baba P mara nyingi ana ball na Too Much Money, labda let's say sehemu kama Kidimbwi na sehemu zingine za bata. Una maintain vipi hiyo?
Mimi nahisi tu mimi sio mshamba, alafu najiamini, lakini pia mwanaume wangu ananiheshimu hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Au upate changamoto labda yoyote?
Nakwambiaje, mimi sio mshamba, najiamini na baba mtoto wangu ananiheshimu hivyo tu.
Okay.
Lakini angeleta tofauti yoyote of course nisingekuwa namruhusu kwa sababu unapoanza kuonyesha tabia fulani ndo hapo mwanamke anarudi nyuma, au mwanaume anarudi nyuma, kumbe you know, lakini hajawahi kunionyesha chochote kibaya. Kwa lazima aendelee kuball.
Okay.
Yeah.
Mtu yoyote akuletea maneno, nimemwona Baba P Kidimbwi ana ball, vipi? Wewe unamjibu nini mtu kama huyo?
Namsikiliza. Namsikiliza tu.
Tuambie kuhusiana na ushikaji wako na Fabulous tukiachana na nje ya Too Much Money labda.
Fabo ni mshikaji wangu sana, muda mrefu sana, na tunasapotiana kwa kila jambo. Kama uliona alikuja kwenye show yangu ya suti, na mimi leo nimekuja kwenye show yake ya perfume. Ni jambo jema, lakini inatufundisha vijana, sio lazima iwe muwe na shughuli ndio msapotiana, hata kwenye vitu vya kawaida mnasapotiana. Fabo kila kitu tunasapotiana kiukweli. Nikiwa na shida, akiwa na shida ananiambia, bro vipi, inakuwaje, tunafanyaje? Maisha yanaendelea. Huo ndio ujamaa.
Okay. Unamsupport kwa namna gani? Unanunua perfume au inakuwaje?
Yeah, lazima ninunue perfume kwa sababu yeye kawekeza hapa. Kwa hiyo lazima nije kusupport kwa kununua perfume, kununua labda miwani, nataka nimnunulie zawadi labda mapi, vitu kama hivyo ndio namsupport.
Yeah.
Nguo China unaleta, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, unashonesha vitu kama hivyo. Nataka kujua tofauti ikoje kati ya kutoa nguo huko ambako tayari zinakuwa zimeshatengenezwa kila kitu na sasa hivi unasimamia mwenyewe.
Tofauti ipo kubwa kwa sababu kule niko natoa nguo sijui yani anakuja kuvaa nani. Sasa hivi nampima mtu kabisa na najua kabisa huyu nguo inamkaa hivi, yani inatoka vipi ili nguo imfiti. Tofauti kubwa ni yani utofauti kwamba kule nikitoa nguo sijui kama huyu itamtosha au imtoshi. Yani uhalisia wa sasa hivi kwamba napokupima najua kabisa hii nguo inakaa vipi ili ikufiti mwili wako. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana kiukweli.
Okay. Wateja wako kama kina Mwana FA na wengine ambao tulikuwa tunawaona wana support sana t-shirt na nini, sasa hivi wanaendelea kukupa hiyo support ama?
Tena naweza nikasema kubwa sana. Kama shout to my brother Mwana FA amenipa connection nyingine ya wabunge, naweza nikasema ya jambo jema sana alonifanyia.
Oh.
Alinipigia akaniambia nina wabunge kama wanne hivi, naomba uwatolee uwashonee suti. Kama juzi nimemwona Kingu kavaa suti, Mheshimiwa Waziri wa michezo naye ana suti yangu, nahisi kama wiki mbili ataivaa. Kwa hiyo hiyo ni support kubwa sana amenipa.
Okay.
Na mwezi wa kwanza hapo bunge linavyoanza utamwona Mwana FA pia ndani ya suti ya Mitindo Classic suti. Kikweli nimefurahi kwa jambo hilo.
Okay, sawa. Kuonekana kama kuna mtu kama umemuingilia biashara. Umeelewa? Yaani kama kuna mtu ambaye alishawahi kuifanya ama anaifanya biashara na sasa hivi wewe tena unaifanya, unaonekana kama unaiga. Leo unaweza ukaongea mbele ya waandishi wa habari.
Kiukweli hamna biashara inayoigwa. Kwa sababu hata Fabo hizi perfume kamkuta mtu anafanya. Kaona anaweza ndio maana akafanya. Kariakoo kuna watu wana maduka tangu 98 na kuna wengine wanakuja wanakuja wanakuja. Kwa hiyo biashara hamna anayemwiga mtu. Biashara ni kitu ambacho unacho. Sababu mimi ni designer long time. Kwa hiyo hii ndoto ya suti nilikuwa nayo muda mrefu. Sema kwa ajili ya kukaa kwangu China ndio ilinistopisha nisifanye biashara.
Okay.
Lakini sasa hivi kama hivyo China wamefunga, siwezi kukaa muda mrefu China, nakaa sana Bongo kwa ajili na familia. Nikaona sasa ile dream yangu iwe kweli, ndio nikaanzisha. Kwa hiyo sijamwiga mtu yote.
Na mtu ambaye anasema hivyo pia unamwambia nini?
Kwa kweli siwezi sijamwiga mtu yote, naweza nikasema. Kwa hiyo wanaosema kwamba labda anayesema labda nimemwiga, hapana, anapotosha umma. Ya kiukweli.
Riski ni kwa mtu yoyote, kila mtu anatafuta riski upande wake.
Always. Kabisa.
Ameamua kuona riski yake iko hapa, unaingia unatafuta riski. Kwa hakuna anayemwiga mtu.
Kabisa. Hamna kiukweli.
Haiwezekani leo Fabulous afungue duka la nguo alafu tuje tuseme kwamba da Fabulous anamuiga Freddy.
After Fabu kaniiga, hamna kitu kama hicho.
Amna, this is business.
Okay.
Unaangalia wapi pana manufaa na wewe, wapi unapata riski, unafanya.
Hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Rich, sasa hivi umebadilika sana, umenenepa na nini? Hem, tupe siri kidogo.
Sijasema napendwa ila nakula vizuri.
Bana, asante sana. Neno moja kwa Fabulous, unamwambia nini kama mfanyabiashara ambaye uko muda mrefu sana katika hii industry?
Kiukweli Fabo nachopenda kumwambia, biashara ina changamoto nyingi. Na kila usikatae changamoto ya mtu yote. Kila mtu akwambia neno lipokee. Litengeneze ile neno vizuri ndo biashara inakuwa. Kwa sababu mimi naanza biashara 2009, huwezi amini. Ningekuwa watu wananilegeza legeza hivi ningekuwa nishaacha. Vitu ni vingi sana kwenye kila kitu unachokianzisha. Wengine wanapenda, wengine hawapendi. Kwa hiyo wewe ni kuwa strong, kujituma ndo siri ya mafanikio. Kwa hiyo asijali watu wanataka nini, ajali anataka kufanya nini. Hilo ndo kubwa, tunatafika mbali.
Ila pala mwisho, na imani huwa unapitia pitia baadhi ya comments kwenye Instagram yako, sio? Mara nyingi unamposta na Mama P na kumsifia maneno kede wa kede, lakini pia kwenye comments mimi wanapitia pitia watu wanasema Rich kama anajisahau fulani hivi, hajawahi kupigwa matukio na hawa Bongo Movie. Watu namna hii kwenye comments za Instagram pale kwenye page yako wanawajibu vipi?
Mimi ndo, kama narudi pale pale. Mimi nikiwa na mtu siamini kwenye kuachana. Hizo comment nazionaga, lakini sijali kwamba eti hajawahi kupigwa matokeo na hajawahi kupigwa matukio na Bongo Movie. Kwa sababu sijawahi kuona Bongo Movie. Mke wangu akiwa na mimi sio Bongo Movie kabisa. Bongo Movie ni akiwa kwenye biashara yake ya movie. Akiwa kwangu ni mama kabisa ambaye yani sio ni unamuona pia, yani natamani pia angekuwa mkubwa waelezee kwamba mamake yukoje. Hata pia akiwa mkubwa mkiuliza mamake ni Bongo Movie anaweza akakataa kabisa. Kiukweli ni mama wa design tofauti kabisa. Kwa hiyo siwezi kumsema eti kwamba atanipiga tukio, sijai kuwaza kiukweli.
Wife material.
More than
Oh, mipaka ikifunguliwa tutegemee nini, Rich?
vitu vingi sana, Mungu akisaidia inshallah. Kwa sababu nina idea nyingi sana. Nimekaa Bongo muda mrefu zaidi ya miaka miwili, mpaka passport yangu najua mimi nimefungwa sijui mbona haina muhuri wowote ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo I think mipaka ikifunguliwa, yani nina idea nyingi sana kiukweli. Watu watafurahi mipaka ikifunguliwa.
Okay. Mdogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.